Baada ya msanii Diamondplatnumz kuonyesha ubabe lakini pia kuonyesha performance kali baada ya tamasha kubwa ambalo imelifanya usiku wa juzi la Summer Jam kule London City, au sio bana, watu walifurahishwa na tamasha na performance yake ambayo imeifanya, lakini pia mastaa mbalimbali walihusika kama surprise artist wakubwa ambao wameshout out kitu ambacho amekifanya Diamondplatnumz, ikiwemo Ja Rule, ni moja kati ya legend ambaye anafanya hip hop. Ilikubali uwezo wa Diamondplatnumz na wakakutana backstage na wakapeana salam na vitu vingine kama hivyo, kufahamiana zaidi. Issues zingine za performance au wakikutana sehemu nyingine basi wawe kama washikaji. Lakini pia tulimuona Meek Mill mwenyewe alishout out pia performance ya msanii Diamondplatnumz ambayo ilifanya pia. Sasa leo waandaaji wa tamasha la Summer Jams, nikiwa namaanisha kituo cha redio kikubwa Hot 97, kimetoa congratulation au kimetoa hongera kwa msanii Diamondplatnumz baada ya ile performance yake kubwa ambayo imeifanya usiku wa juzi pale London Summer Jams. So imetoa congratulation kwa msanii Diamondplatnumz, lakini pia wamependa uwepo wake hata tamasha lingine ambalo linaweza likaja pia wanatamani pia wawe na msanii Diamondplatnumz, kwa sababu msanii Diamondplatnumz kitu ambacho amekionyesha kwenye ile performance ilionyesha ubunifu mkubwa sana na akili na nguvu ambayo iliwekeza sana kupitia lile tamasha. Watu waliona ni kitu cha ajabu tofauti msanii kutokea East Africa kufanya performance kama kali kama ile, na kuwa ni noma kinoma noma. Lakini pia hata wasanii wa pembeni wa huko London walifurahishwa na performance kali ambayo amefanya msanii Diamondplatnumz. So waandaaji wa Summer Jams Hot 97 wametoa congratulations, lakini pia wamemkaribisha kwa mara nyingine tena baada ya tamasha lingine lijalo au tamasha lijalo la Summer Jams, basi watamkaribisha kwa moyo safi bila kusita, kwa sababu kitu ambacho amekionyesha ni kikubwa na mashabiki wamekipokea. Lakini pia siku ya tarehe 23 pia, au sio? Siku ya tarehe 23 Monday, usiku ya leo, inamaanisha Diamond pia amealikwa katika mji wa London katika moja kati ya session ya DJ Agi Online, moja kati ya DJ ambaye anashiriki kuwachukua wasanii wakubwa wakubwa sana kufanya session zake za kuperform live kwenye streets. Hii ni kitu ambacho Diamondplatnumz anaenda kukifanya kwa mara ya kwanza. Na tunafahamu jamaa DJ Agi Online ni moja kati ya session yake anaita King Cross. Wasanii mbalimbali tuliona mtu kama Burna Boy, Central Cee, Will Smith, Rap, au sio bana, say wakina Ciara, moja kati ya watu maarufu sana kwenye suala zima la burudani la kuimba. So hizi session mshikaji ndo anazifanya. So hii itakuwa mara ya kwanza pia leo tutamuona Diamondplatnumz akiperform street, maeneo fulani hivi London kumechangamka kuonyesha uwezo wake na watu kumtazama. Tunafahamu DJ na influencer kubwa kinoma noma. Tusubiri kitu gani ambacho kitaongezeka pia kwa Diamondplatnumz baada ya hizi tour zake ambazo amezifanya kutokea kimataifa zaidi. Naamini vitu vingi sana mshikaji kanufaika, kuanzia soko, lakini pia kuanzia pia kufahamiana na watu na kutangaza mziki wa Bongo Flava. Unamshauri nini Nasibu Abdul baada ya kumaliza vitu vyote hivi na focus na nini? Drop ya comment. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo. Papao.